Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Septemba 9 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Lissu wazua mapya aweka pingamizi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema Lissu wazua mapya aweka pingamizi, lakini ataja sababu kumkataa wakili wa serikali. Aigomea pia mahakama akitaja vifungu vya kisheria. Jopo la majaji lasikiliza kesi yake. Na bado kuna habari kwenye gazeti la Mwananchi, sababu Tanzania kupaa takwimu za utawala bora. Sababu za Tanzania kupaa takwimu za utawala bora. Lakini majaji watatu na hatima ya urais wa Mpina. Majaji watatu na hatima ya urais wa Mpina. CRDB yarejea kisasa baada ya maboresho. Lakini dakika 45 za Makamba amtaja Samia, JK na JPM. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 kwenye gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Mwananchi, tuangazie ndani ya gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele linaandika hatima ya Mpina kurejeshwa mbio za urais kujulikana Septemba 11. Lakini msaka urais alia na mfumo wa stakabadhi ghalani. Na kesi ya Lissu ya shika kasi. Na hii ndio habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe, nasema kesi ya Lissu ya shika kasi, amkataa wakili wa mahakama, abaini makosa katika nyaraka za kesi, aomba usiku mmoja akiweka pingamizi dhidi ya mamlaka ya mahakama. Lakini CCM mbolea haitochelewesha tena. CCM wasema mbolea haitocheleweshwa tena. Lakini Sumaye atoa neno, atoa ya moyoni kinachojiri uchaguzi mkuu. Na mbinu mpya za usafirishaji unga za bainika. Hiyo ni habari ukurasa 7 inaendelea kwenye gazeti lako la Nipashe. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Nipashe linatukumbusha bado siku 49 uchaguzi mkuu. Na kuachana gazeti ya Nipashe tuangazie sasa ndani ya gazeti lako la Uhuru lenye inaandika daktari ataja visababishi vya saratani ya matiti. Lakini Rais Mwinyi aeleza mipango miundombinu ya mihimili. Na umati wa Singida wa msubiri Dr. Samia. Lakini Wasira afichua mazito ya Luhaga Mpina. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na Dr. Nchimbi makubwa yamefanyika Rukwa. Hilo ni gazeti lako la Uhuru. Gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linatuandikia CRDB yarejesha huduma kwa kiwango cha kimataifa. Lakini nyanda za juu wawasha kijani, waahidi kura za heshima kwa CCM. Dr. Samia ahidi kuinua kilimo na masoko. Lakini mgombea urais wa NLD agusia zao la mkonge kuinua uchumi. Huyo ni mgombea wa NLD agusia zao la mkonge kuinua uchumi. Na gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora, linaandika kishindo cha Dr. Samia kimesikika. Lakini kilo zaidi ya 33,000 za dawa za kulevya za kamatwa, 940 wahusishwa. Lakini Mteke anataka kuifanya Ifakara kuwa kata ya mfano. Na Wasira, CCM ni kubwa hakiwezi kuwa shida na shida na Mpina. Au ni huyo ni Wasira asema CCM ni kikubwa hakiwezi kuwa na shida na Mpina. Lakini gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge linaanza na habari inayosema mambo 7 kampeni za Samia Iringa. Lakini utendaji wa Dr. Samia unavyotikisa kampeni Lindi. Singida mpo. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga linatuuliza Singida mpo. Lakini Dr. Nchimbi amaliza Kagera atua Rukwa kwa kishindo. Dr. Nchimbi atua amaliza Kagera na atua Rukwa kwa kishindo. Lakini habari kubwa ni Singida mpo. Huyo ni Dr. Samia kuanza ziara leo kuomba ridhaa ya wananchi kuelekea Oktoba 29. Lakini Singida ajipanga mafuriko ya wananchi uwanja wa Bombardier. Lakini matumaini ya wakulima wa alizeti mahindi wachimbaji wadogo ya baki kwake. Lakini wamuita kiongozi muonyesha nia aliyefungua Singida kiuchumi kupitia madini na kilimo. Hiyo ni Singida mpo. Hiyo ni ziara ya Dr. Samia. Lakini gazeti lako la Jamhuri linaandika njaa kali, fedha za kampeni zaingizwa kaunti za wagombea urais. Lakini Dr. Samia achanja mbuga na Dr. Nchimbi apasua anga. Hilo ni gazeti lako la Jamhuri. Ni Dr. Samia achanja mbuga, Nchimbi apasua anga.
Na gazeti lako la Majira lenyewe linatuandikia shauri la Mpina kupigania kuwania urais uamuzi Alhamisi. Lakini huduma za benki ya CRDB sasa viwango vya kimataifa. Mamilioni ya abiria kuathiriwa na mgomo London. Lakini Dr. Mpango ahutubia mkutano wa mabadiliko ya tabia ya nchi, na kishindo cha Dr. Samia akisafiri kilomita 1600. Na mgombea urais NLD kutatua changamoto. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Na tuangazie sasa gazeti lako la Habari Leo lenye linatuandikia habari Dr. Mwinyi ataka mahakama ichangie uwekezaji. Huyo ni Dr. Mwinyi ataka mahakama ichangie uwekezaji, habari ni ukurasa 19. Lakini mbivu mbichi kesi ya Mpina kesho kutwa, habari inaendelea ukurasa 21. Huko ukurasa 21 kuna habari inayosema Lissu akataa wakili kesi ya uhaini kuendelea leo. Lakini Samia aacha ahadi 4 nyanda za juu kusini. Samia aacha ahadi 4 nyanda za juu kusini. Lakini kuomba kura Singida leo. CCM yaja kivingine kero za wananchi. Zanzibar wampokea Migiro ajivunia mshikamano na maendeleo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ADC kufuata malipo kumuona daktari. ADC kufuta malipo ya kumuona daktari. Hizo ni sera za wagombea kutoka chama cha ADC. Sasa wao kufuta malipo ya kumuona daktari. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini mwelekeo gazeti lako asubuhi ya leo linaandika wakulima Mangola waahidi kuchagua njano na kijani. Lakini Dr. Mpango ataka Afrika isaidiwe mizigo na tabia nchi. Lakini Singida kuzizima kwa kishindo cha Dr. Samia leo. Na CCM yaahidi kongani ya viwanda Sumbawanga. Wasira chama kina ugomvi na Mpina. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo lenye linatuandikia Dr. Mwinyi, mahakama ziwe kielelezo upatikanaji wa haki. Huyo ni Dr. Mwinyi asema mahakama ziwe kielelezo upatikanaji wa haki. Kampeni za CCM zaonesha taswira ya ushindi. Huyo ni Dr. Mwinyi. Lakini Misri yateua majaji 48 wa kike. Tutaendelea kusimamia utekelezaji sera ilani. Huyo ni Dr. Migiro. Lakini petroli ya shuka bei. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini mamlaka ya hali ya hewa TMA ya watoa hofu wananchi mvua zinazonyesha. Mamlaka ya hali ya hewa ya watoa hofu wananchi mvua zinazonyesha. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini Raia Mzalendo gazeti lako linaanza na habari Jerry Silaa azindua kampeni Ukonga, ahidi mambo makubwa. Lakini DCEA yakamata kilo zaidi ya 33,000 za dawa za kulevya. Moi aeleza Rais Dr. Samia alivyoboresha huduma zake ni kwa ununuzi wa vifaa tiba vya kisasa kama CT scan, MRI, ultrasound na X-ray. Lakini bilioni 51 kutumika ujenzi wa barabara, masoko na stendi jijini Arusha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo ukurasa wa mbele. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo na burudani. Gazeti lako Raia Mzalendo linaandika Fadlu amaliza kusoma Gaborone United, lakini homa ya debi ya hamia kwa washambuliaji. TRA kuwa timu ligi kuu ya inunua Tabora United. Lakini Zuberi Katwila ajiunga na Geita Gold. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo linaandika Morocco aomba Stars iungwe mkono ikivaa Niger leo. Lakini Yanga yatangaza ratiba ya wiki ya mwananchi. Lakini msanii Uturuki asifu vipaji vya wasanii Zanzibar. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye michezo naandika magori ya ahidi makubwa Simba. Lakini Yanga kuchangia damu leo, yatumia bilioni 7 kwa mishahara. Taifa Stars kuikabili Niger leo. Lakini kimataifa, Fenerbahce yafichua sababu za kumtimua Mourinho. Hiyo ni timu ya Fenerbahce yafichua sababu za kumtimua Mourinho. Lakini gazeti lako la Habari Leo kwenye michezo naandika Stars ya ipania Niger. Singida KMC za peta nusu finali Kagame Cup. Tembo Warriors Kenya kumenyana leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini huko Dodoma kwa walima zabibu, Dodoma Jiji ya Mnasa Katoro, ni Ali Salim Katoro sasa kukipiga Dodoma Jiji. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa 23 kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Majira linaandika Stars Niger dimbani leo Zanzibar. Lakini Yanga atakayechangia damu leo kunywa supu. Hilo ni gazeti lako la Majira. Lakini gazeti lako la Jamhuri linaandika Stars kujiuliza kwa Niger, wiki ya moto Simba na Yanga, Mo aacha maswali Msimbazi. Hilo ni gazeti lako la Jamhuri kurasa za michezo. Gazeti lako la Wamachinga lenye linaandika dabi sasa imehamia kwa Boyeli na Gomez. Lakini TRA sasa yainunua rasmi Tabora United. Na gazeti lako la Mwanahabari linaandika dabi sasa ni vita vya Mwalimu na Boyeli. Lakini Asha Mwalala ajiunga na JKT Queens. Singida Black Stars yaendelea kutoa dozi Kagame Cup. Lakini Tabora United yauzwa kwa TRA na Ambundo rasmi mali ya Dodoma Jiji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari ukurasa wa michezo. Gazeti lako la Taifa Tanzania inaandika Stars kusaka alama 3 dhidi ya Niger leo. Lakini Health thamani ya Mzize ni zaidi ya bilioni 4. Huyo ni Engineer Hersi asema thamani ya Mzize ni zaidi ya bilioni 4. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani asubuhi ya leo linaandika Fadu waleteni hao asema yupo tayari, Nangu avunja ukimya, bilioni 100 Yanga gumzo. Hiyo ni bilioni 100 thamani ya timu ya Yanga sasa ya wagumzo, wachumia tofautiana. Lakini mechi ya hesabu, hiyo ni gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa michezo linaandika Yanga ya kataa bilioni 5 kumuuza Mzize. Hilo ni gazeti lako la Nipashe ukurasa wa michezo, Yanga ya kataa bilioni 5 kumuuza Mzize. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa za michezo. Na gazeti lako la Nipashe ukurasa wa michezo ndio unatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.